Sana, mpongezeni Mheshimiwa Gavana wetu Abdulswamad. Mheshimiwa Gavana, hili jambo ambalo unafanya leo litakumbukwa miaka yote, na mengi yamesemwa hapa. Kuna watu ambao wako kule chini, na katika kule chini ambao umewapa kazi, leo wafanyikazi hawa wanafanya kazi mzuri kwa shauri ya hasira tu na chuki na uhasidi wa mtu. We kama director wa Wajoka la Mdimu, badala kupeleka majina ya watu, wewe wachukua majina unaoyataka wewe. Twakwambia wakati huu Mheshimiwa Gavana, wewe ndiyo gavana, huu ndio wakati usisikize tena maneno ya madirekta kama hawa. Badala kukuletea maneno kule ofisini, shuka wewe uzungumze na wafanyikazi wako mwenyewe, uwasikize shida zao ni nini. Na ikiwa huyo director na ujoka wa mdimu wake hapo alipotanda, basi tumwambia safari tutamkata kitwa. Na Mheshimiwa Gavana usitishwe, piga makofi ya Mheshimiwa Gavana jamani. Leo tumeyaona mengi hapa, ati watu kwa kuwa wewe wajuana Mheshimiwa Badi, wajuana na mbunge fulani, leo mwenzako ameandikwa kazi miaka 30, wajaandikwa kazi juzi, kwa vile wajuana na mbunge wewe wapanda, wamwacha mwingine yuko pale pale. Mheshimiwa Gavana leo 1775 amewapandisha bila kuangalia sura wala rangi. Mpigieni makofi Mheshimiwa Gavana kwa haya. Na siasa Mheshimiwa Gavana ndiyo hii. Watu 1775 hawa wote wana ndugu, wana marafiki kule mitaani, wote wakishikana pamoja, Mheshimiwa Gavana, mimi nina hakika mambo ya second term bila shaka tutakupitisha kwa mara ya pili kama gavana wa mji huu wa Mombasa. Na hawa leo wako hapa wafanyikazi wako wote. Nataka nikuombe Mheshimiwa Gavana kwa unyenyekevu, tarehe 25 ndiyo Krismasi. Basi kwa maana hiyo Mheshimiwa Gavana, fanya hala hala tarehe 24 kesho wapokeze mshahara wao hawa watu wote. Badi hoye! Na vile vile naona yuwacheka huko nyuma rafiki yangu, tayari. Basi kama mshahara tayari, Mheshimiwa Gavana, wape bonus hata kama kidogo ya Krismasi uongeze.
Bolingo akobondela medosha umba basela basota bamira.
Tosha, tosha. Na Mheshimiwa Gavana, na kuomba kwa unyenyekevu kwa ajili mambo ya administration, mimi najua hawa ambao wanakuwa promoted leo wasikae na barua, waziangalie show leo mwisho wa mwezi, lakini mwisho wa mwezi wa Januari tuhakikishe salary scale yao imebadilika according to promotion ambazo wameweza kupawa siku ya leo. Mimi sina shaka, na mimi nilikuwa mbunge wa kwanza Mombasa hii kusema ndani ya bunge gavana yuwaweza. Na leo yale ambayo umeweza kuyaonesha kwa watu hapa, Mheshimiwa Gavana, jaza yako iko kwa Mwenyezi Mungu, maana hawa watakuombea Mungu. Kila mtu pale mahali ambapo yuko alipokuwa hawezi kujikimu kimaisha, leo japo ni kitu kidogo ameweza kuongezewa juu ya hapo. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, leo ni siku yako. Sisi tumekuja tu kuunga mkono, kusema kuwa unafanya kazi nzuri, count on our support, tutakushikilia na niko na imani hivi sasa kwa haya ambayo unayafanya. Kiongozi ni vitendo, si maneno.
Hamuwezi kuja hapa na maneno yenu wakati ule munkazana tu ati tutamng'oa gavana, tutamng'oa gavana, kwani ye muhogo ng'olewe? Gavana atasimama kwenye jukwaa kama hapa aseme huduma matibabu nilitoa, ni kweli ama si kweli? Atasema huduma ya kuwapandisha mshahara wafanyikazi wangu nilitoa, ni kweli ama si kweli? Leo hii gavana atasema, ijapokuwa alikuwa siwezi kuandika wote, lakini nilianza pilot program kule mashinani, watoto waokote takataka ili waweze kujikimu kimaisha. Ni maendeleo, si maendeleo? Gavana wetu leo amezuiwa asiweze kutoa basari. Leo mheshimiwa gavana huyu ameng'ang'ana Nairobi, amepata go ahead kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Siku ya Januari watoto wetu shule zikifunguliwa, wale wote aliwasaidia kama last time, kila mmoja atampa 5,000. Mpigieni makofi mheshimiwa gavana wetu. Mimi ni ushuhuda kamili, nimefanya naye kazi miaka 10 kama mbunge, na leo nimefanya kazi naye miaka 3 kama gavana na mimi nikiwa mbunge. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Gavana, track record yako iko clean. Kumalizia, nataka kushukuru kwa niaba ya watu wangu wa Jomvu ya kwa kuwa ulipokuja kwenye water treatment plant pamoja na Hassan Ali Joho, tulikwambia vunja hospitali ya Mikindani. Leo habari njema, hospitali yetu ya Mikindani itatengenezwa level 4 ICU na kila kitu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Gavana kwa kutupa huduma matibabu. Kwa haya mengi, nachukua fursa hii kukukaribisha rafiki yangu kipenzi chetu Mheshimiwa Gavana wa mji wa Mombasa ili uongee na wananchi wako. Thank you very much, my brother.